Ambaye hasemi wewe una virusi vya ukimwi, ambaye hasemi wewe ni mwizi. Oh, sijui kama unanielewa. Daktari peke yake ambaye vyuo vyote amevimaliza ni Yesu peke yake. Oh, ni Yesu peke yake asiye na minong'ono, asiye na umbea, asiye kusema baadaye. Ni Yesu peke yake we. Oh, ni Yesu peke yake we, aliye na siri yako, atakaye kufichia ni Yesu peke yake we. Oh, ni Yesu peke yake. Haleluya. Asiye kusema jana ulipiga waini. Yaani ukimwambia tu kwamba Yesu nisamehe, mimi nimetandika kweli, Yesu nimesema uongo kweli, nimechoma nyumba ya mtu na watu wameachana. Ni Yesu peke yake mwenye vyeti. Ngoja, mwenye vyeti ambavyo vikinyeshewa na mvua haviyeyuki. Ukiona mtu amefeli maisha, kuna vitu ameviongea vikapokelewa. Sijui kama mnanielewa. Ukiona mtu amefeli maisha, amefeli kila kitu, amefeli kazi, kuna vitu aliongea vya kukata tamaa. Usimlilie mwanadamu ukamwamini ni mtakatifu. Usimwangalie mwanadamu anavyoongea, ana cha nyuma kinakuja. Usimwamini uliyekaa naye ukaanza kuongea jana nyumba yangu ilivuja, ukaanza kuongea jana kazini kulikuwa na shida sana, ukafikiri anakuombea wakati mtoto wake yuko mtaani na cheti. Ukafikiri anakuombea wakati nyumba imepanda iko lenta unatafuta mbao. Ukafikiri ni Mkristo mwenzangu. Ukiona vita, cheki una watu wangapi. Cheki una watu, kati ya hao yuko Yuda Iskariote. Na ndio maana watu wamefeli sana, hawajatobolewa na mtu ambaye hana kiwango, wametobolewa na mtu mwenye kiwango. Aidha rafiki yako amekulipua. Kwa nini anakulipua? Yeye hana uchungu na wewe. Mwenye uchungu na wewe ni huyu ambaye ameleta mvua shambani mwako, ameleta jua, ameleta baridi. Mwenye uchungu na wewe, mwenye uchungu na wewe ni huyu anayefungua asubuhi na mwenye kukulinda usiku kucha. Ukisikia marafiki wanaanza kugombana, tafuta wako na nani katikati, wako na nani? Yuko mshughuliko uko katikati. Na shida ya watu hawamwachi Mungu. Kabla Mungu hajafanya, wao wamefanya.
Subiri uone heshima ya Mungu. Subiri uone ushuhuda wa Yesu. Sikia, kila jaribu unalolipitia lina ushuhuda wa Mungu ndani. Ngoja nikwambie, nyamaza. Mungu hataki ushirika na wewe ili wewe ujiseme umefanya. Hataki. Mungu hataki ushirika na wewe. Mungu anataka unyamaze, umwambie fanya wewe, fanya wewe. Sikia, hicho kikundi chako cha maombi ni kikundi cha umbea tu. Wakija kwako wakiona umenunua TV ambayo haina makalio, au wakaona TV ina makalio, au wakakuta una TV una redio mkulima, wameshaanguka hapo. Wanasema kumbe tunamuonaga kanisani ana shine, kumbe ni sufuria ya katani. Kilichowakuta wana maisha ya Yesu ni maneno kupokezana. Huyu atapokea, huyu ataongea kama alivyotunga, lakini huyu anayepokea mwingine haongei kama vile, atakuwa amewekea nini? Maua. Huyu mwingine atakuwa amewekea soda, huyu mwingine atakuwa amewekea bia, maana tayari ni dhambi tu. Huyu mwingine atawekea konyagi. Na maisha yenu ndivyo yalivyo, sio maisha ya Yesu tu. Tabia ya duniani imerudi kanisani. Tabia ya wanadamu wa kale umerudi. Wangapi wanasema ni kweli? Wambea wanaoongoza na tuzo ni kina Mary, Neema, Gerard, Elia, ni Wakristo, wana tuzo za umbea, wana tuzo za uharibifu. Sijui ni mbingu ipi mnaenda. Muulize mwenzako, ni mbingu ipi tunaenda? Ni mbingu ipi tunaenda? Sijui kama nataka nitazamishe kidogo. Mkristo unaenda kumsalimia mtu, alafu ghafla baada ya wewe kuingia kwenye hiyo familia, watoto wanaanza kuharibika, ndoa inaharibika, nini kinaharibika. Umepeleka baraka, umepeleka laana. Alafu wewe utatembeaje? Utatoaje ushuhuda? Ushuhuda utaingia wapi kwako? Wakati umeenda kwa rafiki yako, nyumba ikaisha, kazi ikaisha, watoto wakaacha kazi, biashara zikafungwa, nini, kila kitu kikaisha. Halafu umekaa mwenyewe kama shetani, unasema mimi nawaombea in the name of Jesus. Unatuombea, unatuua. Unaombea, unaua. Shetani amejua udhaifu wetu. Usiruhusu, tuliza ghasia ndani ya moyo wako. Hasira ulio nayo isitende dhambi mbele za Mungu. Umaskini ulio nao, njaa ulio nayo isitende dhambi. Na huu ulimi ndio unaleta shida yote. Huu ulimi ndio unaleta shida yote. Tunda la Roho, sema uvumilivu. Uvumilivu. Lazima uwe na uvumilivu. Uvumilivu maana yake ni kuona jambo baya na kulihendo na kulikanyaga chini.
Hata ukitukanwa, hata ukinyang'anywa kitu, ukiona utaleta aibu, tulia. Kwa nini? Watu wengi walioshindwa maisha na wakafeli maisha na wakafeli Ukristo hawana utulivu. Utulivu ndani, na wakashindwa biashara. Kichaa anaweza kuja dukani kwako, au mtu yeyote amevaa vizuri tu. Si wote wamevaa suti wana hekima, si wote ni wanene na kama mimi wana hekima, si wote wamejaliwa kuongea unavyotaka. Wengine wanaongea kabla hawajamaliza wameweka tusi. Sijui kama unaelewaga hiyo. Tulia, tuliza maneno yanayokuuma, tuliza vidonda. Usipoweza kutuliza, hutauza mandazi yako. Hutauza hiyo karai ya ndizi. Na wakati unaendelea kufanya biashara, ujue shetani hana nguvu, anapata nguvu kutoka kwenye ulimi wako. Narudia tena, shetani hana nguvu. Wangapi wanaelewa? Anapata nguvu kutoka kwenye ulimi, kwamba mimi nakufa, nakufa, nakufa. Anasema yes, kwa hiyo unakufa, ameshasogea karibu. Lakini ukisema mimi sifi, bali naimarisha mtu hapa, sijui ni nani namuimarisha. Kuna mtu namjenga hapa, kuna mtu humu ndani namjenga, kuna mtu yuko muhusika humu ndani, yuko muhusika humu ndani. Unasema mimi siwezi kuacha mke wangu kwa sababu ya madeni. Shetani anajua huyu sio wa kusogelea. Anasogea tu anakuuliza, kwa hiyo utapataje hizo hela? Unamwambia kwa jina la Yesu. Na ikichelewa nasubiri, maana Yesu hachelewi, huwa hawai wala hachelewi. Come on now. Kuna mtu anainuka na haya masomo. Hujapata kazi miaka yote, mwambie mimi siendi kwa mganga, maana kabla ya kupelekwa kwa mganga uliongea. Halo, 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 halo. Kabla hujaoga na mkojo wa punda uliongea. Si kwamba ulinyamaza, uliongea. Ungenyamaza usingeogeshwa. Ungevumilia Yesu aje, huwa hawai wala hachelewi. Kuna watu wengi hapa wamemistake kupona kabisa, kupona kwa sababu ya nini? Wanaongea sana. Wamekuta wameshavurugwa na matope, umeshatenda dhambi mpaka umekuwa mdhambi haswa, umekuwa chronic. Kwa nini? Shida sio kwamba wewe ni mdhambi, unaongea sana, unaongea mambo yako, unaongea siri zako na Mungu. We mama, we baba, mambo ya watoto wako usimwambie jirani. Wacha nikwambie, jirani ni jirani, ana mipaka, haingii through. Wafanyakazi wana mipaka, hawaingii. Ndio maana mama mmoja anatembea na ufunguo wa chumba chake, kwa sababu si kwamba yule mtoto ni mwizi. Kuna vitu hatakiwi kuona, hata kujaribu kwenda kwenye hiyo chumba, hata kuangalia angalia, maana hata usipopiga makofi kafungue ya kwako.